Ya kumtangaza mshindi mpya draw ya 4 ya M-BET Perfect 12, ndugu Semistocles Mkiza ambaye aliibuka kushinda michezo 12 ya mchezo wetu wa Perfect 12 kwa draw ya tarehe 24 mwezi wa 3 na kujinyanyulia zaidi ya milioni 84 katika draw. Lakini kama jinsi unavyoweza kujua kwamba mchezo wa Perfect 12 tuna aina nne za washindi. Tuna mshindi ambaye anaweza kuchukua kiasi chote cha ushindi na kuna washindi wadogodogo ambao wanakuwa wanapewa zawadi. Kwa hiyo tarehe 24 ndugu Mkiza aliongozana na washindi wengine wadogo wa timu 11 waliotoka washindi watatu ambao tuliwalipa zaidi ya milioni 3. Tukapata pia washindi wa timu 10, idadi kama washindi 18 ambao walipata pia milioni 2,884,560. Lakini pia tuliendelea kupata washindi wa timu 9 katika draw tarehe 24 ambao tulitoa zaidi ya washindi 113 na kiasi cha ushindi kilikuwa ni zaidi ya milioni 2. Hivyo unaweza kuona kwamba M-BET inazidi kutoa fursa kwa watu ambao wanapenda kufanya bashiri. Kama unaweza kuona kwamba slogan ya kampuni yetu ni kwamba sisi ni nyumba ya mabingwa, yani M-BET ni nyumba ya mabingwa. Kwa kadri jinsi unaweza kuona kwamba kila mfano tu kwa huu mwaka tumeshatoa watu wanne ambao unakuta watu wengine hawafanyi hivyo. Tumeshapata washindi, huyu ni mshindi wetu wanne kwa kushinda Perfect 12 katika michezo 12. Hii ni dhahiri kwamba sisi ni nyumba mabingwa na rai yetu ni kwamba tunazidi kuwakaribisha wengine ambao hawajawahi kucheza na sisi wajaribu kucheza nasi sasa, kwa sababu tunatoa fursa kila leo. Tukiangalia kwa mfano draw ya itofanyika tarehe 30 ya mwezi huu wa 4, kuna zaidi ya milioni 55. Kwa mtu yote ambaye anataka kushinda basi ni wakati wake na fursa iko wazi, ajaribu kujaribu bahati zake na M-BET, anaweza akaibuka kuwa mshindi kwa siku hiyo pia. Kwa hiyo ndio machache ambayo nipenda kuyaleta mbele yenu na kumtangaza mshindi wetu mpya ndugu Semistocles Mkiza aliyejinyanyulia zaidi ya milioni 84. Lakini katika draw ilivyopata milioni 84, kama ilivyo rai ya serikali kwamba kuna 20% ambayo lazima iende kwenye mfuko wetu kwa serikalini, ambayo kwa ushindi wake ndugu Mkiza serikali imejipatia zaidi ya milioni 16. Kwa unaweza kuona kwamba M-BET tuna play part kote kote, tunatoa fursa kwa washindi, lakini pia tunafanya kwa ufanisi zaidi kulipa kile kiasi ambacho elekezi cha 20% ambayo inaenda kwenye kitengo hicho husika cha michezo ya kuratibu na serikali inajipatia kodi yake.
Mi kwa jina naitwa Semistocles Mkiza, natokea mkoa wa Kagera. Kwa kweli nimeshukuru sana kwa kweli kuona nacheza hadi nafikia hatua ya kushinda. Kucheza nishacheza mara nyingi tu, nacheza mara nyingi sana kwa kweli, siwezi kuzitaja. Sasa kufikia huu mchezo wa juzi juzi hapa ndo nikakuja kujikuta nimeshinda, kwa kweli nilifurahi sana. Hii hela kwa kweli nitawekeza sana kwenye elimu, wanangu wasome, alafu nifungue mradi wa biashara tu niendeleze maisha. Nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo, nilikuwa nazifika kwenye dagaa, niko Ziwa Victoria ndo nilikuwa nafanyia kazi. Kuna kisiwa kimoja Ziwa Victoria kinaitwa Goziba, pale ndo nilipokuwa najishughulisha na nilikuwa nanunua dagaa tu peleka kwenye masoko hivyo hivyo, basi tunaendelea na hiyo biashara huku na beti huko kidogo, huku niko kwenye biashara hiyo, huku na vita. Sasa nikajikuta mwisho wa siku ninashinda sasa. Kwa kweli baada ya kuona nimeshinda, sasa nilivyokuja kuamka mimi nilibeti usiku. Kwa kweli nikalala, kuamka kama saa 4, kana ngoja niangalie hii hali huu beti umeendaje leo? Kakuta nimekula zote. Sasa nikakaa nimesubiri, nimesubiri. Baadaye nikaja kupata taarifa kwamba umeshinda. Kwa kweli nilijisikia vizuri. Vizuri sana kiasi kwamba siwezi kuambia jinsi nilivyosikia mkaelewa, lakini nilijisikia vizuri sana kiasi kwamba kidogo pressure yani ipande, ila sasa haikupanda zaidi, haikupanda zaidi hapo. Kweli hivyo tu yani. Kama hili lililonitokea mimi, wengi walikuwa hawajawahi kulipata. Yani huwa hawaamini kwamba kweli unaweza ukashinda milioni 80 na ukaenda ukapewa kweli. Yani huwa wanahisi labda huenda ni wao kwa wao tu, huwa waamini. Lakini kupitia mimi labda nahisi wataamini. Kupitia mimi wataamini kwa kweli.
Ni jambo ambalo walikuwa hawaamini kabisa kwamba linaweza likatokea. Tanzania mimi naikubali Simba. Mwana Simba hapa Tanzania, halafu Ulaya niko Chelsea. Ulaya niko Chelsea.
Hapa katika kuhakikisha makusanyo ya kodi ya katika michezo hii ya kubahatisha inakusanywa na kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Napenda kuwashukuru M-BET kwa kutuweza kutualika kushuhudia tukio hili la kukabidhi mshindi kiasi hicho cha milioni 84. Ila ningependa kumtaarifu bwana mshindi hapa, hautapewa milioni 84 yote, itakatwa kodi ya asilimia 20 itapelekwa serikalini, na ndio maana tuko hapa. Sio kama amekuibia, hapana, ni utaratibu wa kiserikali na ndio mujibu wa sheria za nchi. Na ningependa kutoa taarifa tu kwa wachezeshaji wengine pia wafuate utaratibu mzuri wa kufuata sheria na taratibu za nchi, na wapongeza M-BET wanalifuata hilo, na ndio maana tuko hapa. Na makampuni mengine yote nasisitiza wafuate kanuni na taratibu za nchi katika kuchezesha michezo yao. TRA tupo tunafuatilia, na endapo kutakuwa kuna shida yoyote, walalamikaji ruksa kuja ofisini kwetu, tutazifuatilia taarifa hizo na kufuata utaratibu unasemaje. Yote kwa yote, nashukuru M-BET kwa kufuata utaratibu mzuri. Kampuni kubwa, ni miongoni mwa kampuni makubwa ambayo nasema yanalipa kodi vizuri serikalini. Nawashukuru kwa hilo na naomba waendelee, kwa mujibu kodi ndiyo kila kitu. Serikali ipo mbele kuleta maendeleo. Kodi zetu sisi ndizo changamoto, ndizo ambazo zinachatua changamoto zote ambazo serikali inaweza kukabiliana nazo. Barabara, ndege, standard gauge, zote ni pesa yetu sisi wenyewe. Hivyo ningeomba tulipe kodi sahihi tuweze kusogeza nchi mbele. Kwa pamoja tutajenga taifa. Asanteni.